Hi guys, saseni, hope mko poa. Karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni, karibu sana. Tafadhali make sure umesubscribe, umelike, umecomment and turn on the notification bell. So guys, leo tuongelelee hawa watu wanakuja Gulf, wanaanza kujitesa and then wana blame Mwarabu for it. Unapata mtu alikuja Gulf, boss wako amekutrust vizuri sana, amekuachia vitu zake pale, nyumba yake pale, and then unaanza kubehave as if uko kwako, unaanza kumisbehave in a way that hadi ukiwa kwako huwezi misbehave hivyo. Some wako na even guts za kutufanyia house tour kwa nyumba ya mtu. Unapata boss alikuacha pale, umwangalie nyumba yake, yeye ameenda safari, we uko hapo tu na kimbelembele yako unatufanyia house tour, unatufanyia house tour kwa nyumba ya mtu. So kuna this lady amepost, alipost hii video kwa TikTok seeking help, saying that anatesekea Lebanon. Yeah, anatesekea Lebanon, which I'm sorry for it. I pray apate usaidizi. But guys, this lady ukienda kwa page yake ana post too much. Ako ana overdo, like ana post too much. Si kama mnanielewa? Unapata kwa page yake amepost like watoto. Everything is about watoto, watoto, watoto. You guys unakuja hapo unaanza kupost watoto wa mtu, mnaombanga ruhusa ya kupost ya watoto, hmm? Even if umeomba ruhusa, lazima uposti watoto wa boss wako hivyo, like kuanika watoto every time, kuanika watoto. It's either anafanyia kitchen akionyesha vile kitchen ni chafu, it's either anaonyesha watoto. You guys, msipo limit hizo vibelembele za kuexpose nyumba za watu, mnatarajia aje kuacha kukufia Gulf ama kutesekea Saudi ama Gulf ama anywhere mahali huko hii Gulf, ikuwe Lebanon, ikuwe kwote, mnatarajia aje kuacha kuteseka yet nyinyi amwachi vibelembele za show off kwa nyumba ya wenyewe? First of all guys, umekuja kazi ya nyumba, unafaa kukubali that wewe ni mfanyikazi, nothing else, mfanyikazi only. So ukiacha kwa hiyo nyumba unafaa kukuwa na limits. Like some of you even mnaingia kwa bedroom mnatuonyesha vile kina Waiguru kina Waititu wameacha nguo wameangusha huko chini. You go to kitchen mnatuonyesha vile vyombo wamewekanisha kwa sinki mingi chafu. Like you are showing us too much. Mnatuonyesha vitu excess hatufai kuona. Uliajiriwa kwa nyumba ufanye kazi and yet unakuja kutu exposia hizo vitu unafaa kuwa unafanya. Unapofanya kile kitendo cha kuexpose hizo vitu, unajuanga kuwa ni mateso unajitafutia, unajuanga kuwa ni kuteswa, kuuliwa, vitu kama hizo unajitafutia, and above all unaweza kuwa arrested, unaweza fungwa for that reason. Hmm? Manake boss atakupeleka tu ndani aseme niliajiri huyu mtu anifanyie kazi kwangu, but instead of kufanya kazi kwake kwa nyumba yangu amekuja kuniexposia vitu. So guys, limit vitu mnafanya kwa hizi manyumba, manake wengi wenu the reason mnaonaga hakuna mtu anashughulika na nyinyi, hata government haishughuliki, is because you post so much. Mna overdo. Umepewa wifi, yes, hujapewa wifi uexpose nyumba ya mtu. Umepewa wifi usaidie wewe na familia yako kucommunicate, but you guys mna overdo kutuexposia everything. Hmm? Ulikuja kufanya kazi guys, my dear, ulikuja kufanya kazi. If umepata vyombo kwa sink, osha. Ukisikia uoshi, pack your bags, waambie wakurudishe kwa ofisi instead of, manake hata ukitupostia sisi social media, hizo likes, comments, shares haziwezi kuja kukuoshea vyombo. At the end of the day ni wewe utaosha hizo vyombo. So mwache mambo ya kupost nyumba za watu. At least ndo mtu akiteseka, mtu atajua atajulikana ameteseka juu ya hii. But si eti unateseka you post that unateseka. Tukienda kwa page yako tunapata umepost everything, everything, like umebakisha tu kutupostia mabosses wako. Hmm? So if uko Gulf, limit what you do. Wengi wenu unajua hamusikiangi, uta watch hii video utapata mtu wako hapa Saudi. Kimbelembele imekuja hapa last iko na miezi 4 5, ashaanza kuanika watoto wa mtu kwa social media. Even me myself guys, sipendi watoto wangu wapostiwe social media. Niko sure hakuna mzazi anatakanga mtoto wake apostiwe social media without permission yake. So guys, before you do anything, and ask for permission. And ikifika kwa Mwarabu, there is no permission kwa kuposti mtoto wake. Wachaneni nao, do your content kivyako. If unataka kuposti watoto, itisha picha za watoto wako nyumbani, post. But the moment utajifanya unajua sana kufanya content na hawa watoto wake, ile siku mtakosana, hiyo ndo itakuwa kesi, na hiyo kesi itakufunga.
Manake kuchukua mtu sura yake kwanza, mtoto unaweka social media ni makosa kubwa sana. So guys, wacheni hizi tabia za kupost watoto wa watu, mnaanika watoto kwa social media kila wakati, mnatuanikia nyumba za watu. Wacheni, wengine ndo mnafanya mteseke. And that's why government zetu hazinanga shughuli, hawana, because they see the kind of things we do on social media. So if uko hapo we umezoea tu kuanika mtoto, eti ukipinduka hivi ukigeuka unaposti mtoto wa mtu, ukifanya hivi unafanya hivi unaposti kitchen ya mtu, vyombo vile ni chafu, manguo vile ni chafu, I don't know what. Wacheni, chukua content yako, do your comedy, do your things, your challenges, but watoto wa mtu guys, toeni social media. Wengine mnateseka juu ya hizo vitu mnafanya and you guys hamjui na hamutaki kusema ukweli, but hizo vitu ndo zinafanya mteseke. So punguzeni guys, at least tuache kutesekea ama kukufia huku, si ndio? Thank you so much for watching. Bye.